Ishara ya kwanza ya mafanikio ya mtu mwenye VVU ikishafika hapa kwenye T, kama haijachora mstari, ujue kupona kwako ni karibu sana.
Ndio. Kwa sababu mimi nimekufuatilia sana kwenye YouTube na nini, kuna kipengele ulisema watu wenye group A plus na minus kidogo wana changamoto kwenye kupona, ina take a long of time.
Kutibu virus bwana,
Ndio.
tegemea. Unajua unaweza zamani nilikuwa nafuatilia sana magrupu haya ya damu na protini. Ni moja ya chachu tu. Ni moja ya chachu. So kwa mfano wewe ni grupu gani?
A plus.
A plus. A plus wanapona haraka sana. Wanapona haraka sana.
Nilipima CD4 ilikuwa kama 400 na ngapi hivi.
400.
Sijui niangalie, niliweka maki kwenye simu. 468.
468.
Nilikuwa na HB 14.5.
Lakini hii plus inatibika haraka sana. Wewe ni siku ngapi leo unakula dawa?
Hii ya 12, kwa sababu nilikuja hapa tarehe 12. Hata tarehe 24 siku ya 12.
Nikikwambia leo uko negative utafanya nini? Mkiona na kazi bwana mnaniacha, basi amtumie hata akili, huyu mtu ana kazi anafanya.
Mimi sijui. Tamshukuru tu Mungu.
Utamshukuru Mungu.
Yep. Kwa sababu nikimshukuru Mungu nimekushukuru wewe kwa sababu alikugea uwezo huo. Yep. Kwa sababu kama unaamini spirit, imani ina vitu vingi sana. Yaani inaweza kumuona Mungu kupitia wewe. Ila watu wengine hawezi kulikubali hilo. Kwa sababu Mungu hatumuoni na hafananishi na chochote. Lakini kama tulizaliwa kwenye tumbo la kike na maandiko yalisema hivyo na Mungu akashusha baraka zake hapo kupitia huyo mtu, basi the same hiyo iko hapo.
Plus inapona haraka sana. Inategemea sasa, lakini inabidi ukae miezi miwili bila kukutana na mtu.
Hiyo inawezekana.
Inawezekana.
Sawa kabisa. Ninaweza kwa sababu siku ya, yani tuseme hizi siku 14 15 maisha yakuwa sio yale ambayo nilikuwa nimeplan.
Okay, sasa mimi ninachoweza kusema tuna miezi miwili kutoka leo.
Kama window period.
Kama period tunajaribu kutizama kama je itarudi tena au ndo forever. Kwa hiyo leo nimeshamaliza tatizo lako. Lakini nakupa miezi miwili ya ziada, yani tutapima mwezi mwingine tarehe kama ya leo.
Mwezi wa 5 tarehe 24, I mean.
Aha. Alafu tutapima tena mwezi wa 6 tarehe 24.
Mwezi wa 6 tarehe 24.
Tukimaliza hapo basi tena mimi na wewe hatuna deni. Hatuna deni. Lakini ushauri wangu ni mmoja. Hata mwanamke awe mzuri kama malaika,
Yes.
lazima uwe na muda naye wa kutosha. Kwanza lazima ucheki afya yake, alafu umpe ile miezi 6.
Ndio.
Baada ya miezi miwili mnakutana, miezi miwili mnakutana, mnacheki. Miezi 6 ndo kila kitu kiko okay. Sasa kama ni kuoa au kama ni nini utajua na Mungu wako, lakini lazima uingie katika period hiyo.
Sawa.
So gharama ya dawa bwana, dawa alafu zimekuwa hazipatikani. Unajua sijui ni vita ya Ukraine au ni nini, hata tuelewe. Kila kitu kiko juu, kila kitu kipo juu. Lakini kujilinda,
Self defense ndio kitu cha msingi sana.
jilinde na vitu ambavyo vinaweza vikawa ni chachu ya kuweka kwenye matatizo.
Sawa sawa.
Kwa ushauri wangu ungejilinda na vitu hivi. Kama una swali niulize. Mpaka sasa hivi dakika 6 hatujaona neno positive, na kipimo kinasema dakika 15.
Ndio.
Lakini kwa uzoefu wangu kesi nimeshamaliza. Kama kuna hela zangu nipewe tu, au nazo Mungu ndo atanipa.
Yeah, so pia hapa ya kipimo.
Na hiyo ni ya kipimo, sio yangu. Hiyo ni ya kipimo, sio yangu.
Ya kwako.
Sasa mtu anayemtoa mtu kwenye positive kumpeleka kwenye negative anasubiriwa kulipwa na Mungu tena?
Ah, sawa, nimekuelewa, lakini kimfuko sikujiandaa hivyo kwa sababu nilikuwa nimeona ni first time kuja kucheki na wewe hii ili unige kama kuna elimu nyingine always.
Hakuna elimu nyingine. Elimu ni kumtoa mtu kwenye positive kumpeleka kwenye negative. Kisha elimu ni kuambia kuwa makini tu na epuka vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kuwa positive.
Kidogo
Wazungu na wataalamu wetu wanatuamanisha kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative.
huwezi kuwa negative,
Yaani ni kitu hakiwezekani. Lakini wewe leo hapa unashuhudia negative.
lakini naona like kama miujiza fulani mikubwa sana for sure. Nimetumia dawa siku chache.
Kuna mtu mimi nilimtibu, ndo niliamini hii kitu ni hatari. Nilimtibu siku 4 na kakaa na miaka 30 na HIV.
Mi nimegundulika tarehe 10 mwezi wa 4, tarehe 12 nikaonana na wewe.
Leo umepima negative.
Lakini yani zile nani
Kikubwa mimi ninachokiona kwa grupu lako sio tatizo, hata ingekuwa siku 5 ungepona. Kitu cha msingi ambao kwa jinsi damu yako nilivyoiona, pendelea sana kula karoti.
Zile beetroot juisi yake, carrot juisi ya kutafuna tu au whatever vyote.
Karoti tu. Juisi ni nzuri, lakini kama ni mtu huna mtu wa kukufanyia,
Mi nafanya mwenyewe, mi ni mtengenezaji mzuri tu wa juisi aina zote. Ya siishi na mke, lakini kwenye ishu za vyakula 70% niko vizuri. Isi hizo blender, sweet nini vyote vipo nyumbani.
basi fanya
Na nikitoka hapo napitia Mbezi pale naweza nikachukua matunda tofauti nikaenda nayo nyumbani. Lakini kitu kingine nashangaa nikinywa hizi dawa nakosa appetite ya kula the whole day. Yani appetite ya kula inaweza kaja kwenye saa 9 9 hivi, saa 10 hadi 12.
kunywa maji.
Ila usingizi nakuwa nao wa kutosha. Unajua usingizi wa kutosha?
Kunywa maji.
Nikimaliza tu shughuli zangu, yani hata nimemaliza labda let's say saa 1, nikirudi nyumbani saa 12 si saa 2, ni moja moja kulala. Lakini saa 10 niko macho, sina tena usingizi.
Ushauri wangu ni vitu viwili.
Naam.
A, juisi ndio hiyo kitu muhimu sana, aidha kwa kunywa, aidha kwa kutafuna karoti. Kwako ni muhimu sana.
Ndio.
B, maji. Maji kwa siku, kwa jinsi nilivyoiona damu yako hapa, kwa siku una kilo ngapi?
Na kilo 74, 75 sijui.
Zisikosi lita 4.
Nicheki hapa hizo kilo najua.
Zisikosi lita 4.
Kilo 74, 75 hadi 73 kwenye hizo, sijashuka hapo na wala sijawa juu ya 70 hizo.
Zisikosi lita
4 per day.
Yaani piga ua, yaani hapo ukitaka tumalize miezi 3 tuko vizuri, hivi vitu viwili unganavyo ubia. Karoti unaweza ukafikinya fikinya kwenye yale manyangara wanatengenezeaga juisi yale kwa kina mama yale, unakamua ile kiblender kile.
Kiblender chao cha mkono. Mimi na blender kabisa ya umeme, kwa hiyo kuishu ya juisi si nini. Yaani jiko lipo ile kitchen iliyotimia, kwa hiyo mambo ya kupika sio kutengeneza juisi, yani sikugee pressure kabisa kabisa.
Haya, mimi ushauri wangu ni huo. Kama una swali la mwisho niulize, kama huna tuagane.
Ninaweza yani kwa sababu kuna mahali nina kadi ile ya huduma.
Nitumie. Unajua kuna watu wengi wananiuliza maswali hayo. Hayo sio maswali ya msingi.
Ndio.
Mimi najiamini sana kwa sababu Nimeshakuelewa wewe unachotaka.
Yaani lengo langu lilikuwa hivi.
Je, na kuweza kwenda kupima sehemu nyingine yoyote?
Yes, ya
Mimi ukishatamka neno la kwanza najua Unaenda wapi.
target yako ni wapi.
Mimi nilishasema na ninasema tena. Nenda kapime hospitali yoyote, daktari yoyote unayemwamini wewe.
Ndio.
Mimi miezi yangu hapa ni
Miwili tu.
Miwili tu. Leo tarehe kubwa na ngapi? 20 na ngapi?
24, 24 mwezi wa 5 na 24 mwezi wa 6.
Basi. Tukishamaliza hizi ndo nakupa sasa ile Go ahead.
Go ahead.
Hiyo si inaweza nikaenda hospitali sasa hivi vipimo anatengeneza Msigwa. Msigwa tengenezi vipimo.
Najua hivyo lakini
Najua mtazamo wa Afrika jinsi ulivyo, lakini mi naamini hili jambo niliweza muda mrefu. Tatizo ilikuwa vitu hivi. Tatizo la kwanza lilikuwa ni uelewa wa Tanzania, tatizo la pili lilikuwa ni vipimo. Hadi sasa tuna dakika 12, neno positive halipo.
Ndio umetoka kwa mbali.
Si hapa. Huu mstari unaoona wa control ulitakiwa uwe hapa kwanza, kwa sababu huku ni lazima utokee.
Yep.
Lakini huu kazi yake utokee hapa. Sasa ungekuwa na kirusi ndani ya dakika 5 hapa tayari ungeshathibiti. Sawa. Ndio maana nakupa gap ya miezi 2. Sasa miezi 2 labda virus au period damu imezunguruka na nini, tunajaribu kutafuta zile sababu, labda kipimo au nini. Miezi 2. Miezi 2 ikiwa bado ni hivi, biashara imeisha. Kwa sababu nilikwambia ikifika pale kwenye T, pale ndo kuna dawa inayotambulisha kwa damu hii ni positive au negative.
Negative, yes.
Kwa hiyo lazima ichore pale, lazima kwa mujibu wa kipimo. Sasa kama haikuchora kwa dakika 5, wewe ni negative. Hii ni mafuta, ndio maana nimekuambia ule carrot na unywe maji. Yaani wewe na maji lazima muunge ubia.
Mimi kunywa maji sio, yaani mimi napenda sana kuipenda afya yangu, ndio maana when I get a trouble da ndoto nyingi zilifia hapo yani.
Nitumie tu kadi ile ya clinic kwenye WhatsApp.
Nitaipiga picha nitakutumia nikifika nyumbani.
Utanitumia.
Na leo ilikuwa ni siku ya ngapi leo? Leo ni tarehe 24, ndio ilikuwa ni siku kuchukua tena vile vidonge. Lakini niliwahi kusikia kwamba nisiache kwa ghafla vile vidonge.
Mimi sipendi kuvizungumzia sana kwa sababu sio vyangu.
Sio vyako, yes.
Na sijui vina nini, lakini binadamu si ana akili, atumie akili zake aweze kuona nini cha kufanya.